Asante Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana wewe kwa kazi nzuri unazozifanya na kutusaidia sisi wabunge wako. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anazifanya kwenye Wizara ya Maji. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na naibu wako pamoja na makatibu wakuu, mmekuwa wasikivu sana. Kwa kweli tuwapongeze kwa dhati kabisa kutoka kwenye mioyo yetu. Mheshimiwa Spika, lakini pia tumpongeze sana Injinia Clement Kavigelo, anafanya kazi nzuri, ndio anaye design miradi mikubwa ya maji hapa nchini, anafanya kazi nzuri sana. Kuna siku moja wabunge walisema kwamba chifu wa TARURA anastahili tuzo, na huyu kijana anastahili tuzo, anafanya kazi kubwa na imani kila mbunge amemgusa. Mheshimiwa Spika, mimi nijikite pia kwenye miradi yangu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, umenipatia fedha kwenye kata yangu ya Chona, kijiji cha Itumbili, milioni 500, mradi wa maji unaendelea vizuri. Lakini pia umenipa fedha bilioni 1 na milioni 200 kata ya Sabasabini, mradi wa maji unaendelea vizuri, wananchi wanakunywa maji. Ombi langu niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri, kuna vijiji ambavyo vinazunguka mradi wa maji ambavyo vinahitaji kupatiwa maji. Vijiji hivi mfano kijiji cha Bubungu kiko jirani na tenki la maji lakini hakina maji. Kuna kijiji cha Rusonzo na kenyewe kiko jirani na tenki la maji lakini hakina maji. Niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri kwamba wananchi hawa tuwasaidie, ili hawa ni walinzi wa miradi yetu. Tusipowasaidia maji, madhara yake na imani Mheshimiwa Waziri wewe ni mashahidi, inaweza ikawa makubwa sana. Lakini pia kuna kata yangu ya Igwamanoni na kwenyewe kuna mradi wa milioni 450 umenipatia maji, wananchi wanakunywa wa Igwamanoni pamoja na Ilamba. Lakini kuna vijiji vyake ambavyo havipati maji kabisa, viko pale kijiji changu cha Kipangu, Nyakashadala, Kitongo, Luhaga, bado havijapatiwa maji. Sasa faida ya mradi huu wa maji bado haujawafikia wananchi kwenye kata kwa kiwango kikubwa. Lakini kubwa sana Mheshimiwa Waziri, wewe mwenyewe ni mashahidi, hali ya Ushetu ni mbaya sana. Kati ya kata zaidi ya kata 11 mmepeleka magari ya kuchimba. Nimpongeze sana meneja wa RUWASA mkoa wa Shinyanga, ndugu yangu Juliet. Amepeleka magari, yeye mwenyewe ni mashahidi. Lakini kinachokutana pale hakuna maji. Kata ya Ulowa ambayo ina wakazi wa zaidi ya 35,000 hakuna maji. Kuna kata ya Ubagwe, kata ya Ulewe, kata ya Uyogo, kata ya Bukomela, kata ya Kinamapula, kata ya Mapamba, kata ya Ushetu na kata ya Chona ambako pia anatoka mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, hakuna maji. Na Mheshimiwa Waziri, hata kile kisima cha Pambu, angalau tungelikuwa angalau na visima vya Pambu, na vyenyewe hakuna kwa sababu maji hakuna kabisa. Kwa hiyo ningekuomba Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuhitimisha, naomba nijue hatima ya wananchi wangu wa jimbo la Ushetu. Nikupongeze, juzi ulinitumia wataalamu wako wa RUWASA pamoja na KASHIWASA, wameenda kudesign mradi wa Ziwa Victoria ambapo umechelewa kwa muda mrefu kwa wananchi wa Ushetu. Ulitakiwa huo umeshafika muda mrefu. Niombe Mheshimiwa Waziri, andika historia kwa wananchi wa Ushetu. Ni kilomita 20 tu kutoka Kahama mjini, lakini kuna kata ya Igunda pamoja na kata ya Ukune zenyewe ni kilomita 7 kwa wananchi wanaokunywa maji ya Ziwa Victoria, wao hawana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kama mbunge napata wakati mgumu sana. Na wewe Mheshimiwa Waziri ni mbunge wenzangu, unajua hali majimbo 6 ya mkoa wa Shinyanga, jimbo peke yake la Ushetu ambalo halina mradi wa Ziwa Victoria, kata 11 hata visima vya pampu hakuna, vinateseka, vinahangaika. Mradi wa maji wa Nyamilangano kidogo kidogo uliozinduliwa na Mwenge mwaka jana ambao ulitumia zaidi ya milioni kama 700, kidogo inasaidia, ambao tunaomba na wenyewe upanuliwe sasa kwenye vijiji vinavyozunguka halmashauri ya kata ya Nyamilangano, makao makuu ya halmashauri, viweze kupata ambapo mji unaendelea kupanuka. Lakini jingine Mheshimiwa Waziri, niendelee kukusii tu kwamba tiba ya maji katika jimbo la Ushetu ni maji ya mradi wa Ziwa Victoria. Najua umeweka upembuzi pale, vijana wako wamefanya kazi, lakini naogopa kushika shilingi kwa kazi nzuri unazozifanya, naona aibu. Lakini naomba tunapohitimisha nipate jambo la kufanya kwa wananchi wa Ushetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa kweli wewe ni msikivu, unasikiliza sana wabunge wako. Mheshimiwa Spika, nitaka tu nimalizie mchango wangu kwa Mheshimiwa Waziri. Kwanza niendelee kuiomba Wizara ya Maji iangalie visima ambavyo wanachimba nchi nzima, waviwekee miundombinu kwa ajili ya kuwafikishia wananchi. Mfano ukiangalia kisima, kuna kata ya Masaka ambako ndo kwa mwenyekiti wangu wa kamati kule kuna visima vizuri kabisa, lakini miundombinu haipo. Lakini kuna swala jingine Mheshimiwa Spika, swala la mbauti. Miradi mingi ya maji ambao wanaijenga Wizara ya Maji wanawasahau wafugaji. Ningeendelea kuwaomba. Ndio maana kuna kitu kama inawezekana hawajagundua Wizara ya Maji, kuna migogoro inakuwa inaibuka kule kwenye miradi mikubwa ya maji. Wafugaji wanazunguka kutafuta maji, lakini kwenye kijiji chao kuna miradi mikubwa ya maji. Sasa ningeomba Wizara ya Maji na Wizara ya Mifugo wakae, wakubaliane kwenye mradi mkubwa wa maji ulipojengwa kuwepo na kitu kinaitwa mbauti kwa ajili ya kunyweshea wafugaji, waunganishwe kwenye eneo la mradi, wawekewe kama ushirika hivi, wawe pamoja, halafu wafungiwe na mita yao. Kwa hiyo wafugaji hawana shida, badala ya kuendelea kuhangaika kuhamahama, wanaondoka kwenye miradi mikubwa ya maji, badala yake inaweza kuwasaidia wasiendelee kuzunguka kuzurura. Kwa hiyo hii kelele ya wakati mwingine ya wafugaji na wakulima inaweza tukaipunguza kupitia Wizara ya Maji. Ningeomba Mheshimiwa Waziri hili hebu liangalie. Tumeliona hata kipindi cha ziara tulipokuwa kwenye kamati, imekuwa ni kero, wafugaji wanalalamika na madhara yake wanaharibu miundombinu ya maji ambayo ni hatari sana. Weka mbauti pale, wafungue mita yao, wajikusanye wao, wasajiliwe. Tena ufike mbali Mheshimiwa Waziri na Waziri wa Mifugo, wasajilini wale wakulima kama wanavyofanya wizara zingine, wale wafugaji. Mkiwasajili pale wale wafugaji, wana uhakika kabisa kwamba watafanya kazi vizuri sana. Na la mwisho Mheshimiwa Spika, ni uvunaji wa maji ya mvua. Ningeomba tuwe na senta ya uvunaji wa maji ya mvua, kwa sababu maeneo mengi maji ya mvua yanapotea. Nikifanya hivyo Mheshimiwa, na kelele nyingi za ndugu zetu wakulima tutaziondoa, kwa sababu maji yanapotea, yanaenda kwenye mito, wananchi wanapata shida. Mheshimiwa Spika, mimi nikushukuru sana, naunga.